Na hiyo madhara madhila umepitia.
Songa kwa mattress huko, atamuonesha bado hii mattress ni wet. Unajua. Unasonga songa hivi.
Na nataka pia mama aongee kidogo.
Haya, kaa hapo mami. Haya, anza, unaanza.
Mam tu nataka, I just want you to speak.
Salamu.
Useme tu ile shida unapitia, we ni mjane nini nini.
Mimi ni mjane, sina mume, mume wangu alikufa mwaka uliopita. Sasa mimi najilea maisha ya kipekee yangu na watoto wangu, na sina kazi. Nikibarua nifanye nipate 200, nikule 100, niweke 100 kwa mkebe, ikifika mwisho wa mwezi nilipe nyumba, na sina wowote ananisaidia, ni mimi tu na Mwenyezi Mungu.
Yes. Sawa.
Allah peke yake ndo nategemea. Hizi zote unaona hapa zimetota, ndio hizo.
Unaona sasa, angalia imejaa maji. Unaona? Friji ndio hii hapa, friji yake ile anauzaga ice imsaidie kumi kumi na nini.
Napata at least kitu kidogo naita fridge, zote zimeharibika.
Friji ndio imeingia maji sasa, hakuna ice, hakuna nini.
Imekufa hii.
Yes, imeharibika.
Hii ndio hata nikitoka wasichana wawili wanafunga funga, wanatengeza hiyo tu ice, hakuna.
Hii ndio ilikuwa nampatia. Amelala jana, ndio hii kitanda iko na maji, unaona? Amelala hapo jana,
Langa hapa sitoki. Hizi zote zina manguo ya watoto zimejaa maji.
Sawa mam.
zote zimeathirika.
Sawa tu. Wacha nitumie pia wa mdosi.
Ndio.
Sahi sahi.